Kwamba kuna changamoto ya unyonyeshaji, kwa maana kwamba wazazi wamekuwa wakiwanyonyesha watoto muda mchache kabla ya maamrisho ya Uislamu kwamba walau wanyonye miaka miwili. Lakini pia wengine wamekuwa hawanyonyeshi kabisa kwa vigezo kwamba bwana, mimi nikimnyonyesha maziwa yangu yatadondoka au maumbile yangu yataharibika na vitu kama hivyo. Lakini pia tunapewa historia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa mama yake hakukaa muda mrefu akafariki, akawa amenyonyeshwa na mama wengine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu anaweza kujiuliza kwamba sasa mimi sitaki kunyonyesha kama hivyo alivyotoa hizo hoja, kuna mama jirani naweza kumpa akaninyonyeshea, au maziwa ya kisasa yapo maziwa yameandaliwa rasmi kwa ajili ya watoto, mtoto wa mwezi mmoja mingapi na nini, nikiyatumia hayo kuna ubaya gani katika hilo?
Kwanza ni kweli kama ulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, baada ya kuzaliwa mama yake akafariki, akanyonyeshwa na Thuwaiba, kisha ambaye alikuwa ni mjakazi wa Abu Lahab, na akaja akanyonyeshwa na Halimatu Saadia baada ya kuwa amepelekwa pembezoni mwa mji kwenda kupata kunyonyeshwa.
Salam.
Hii haikuwa ni mpango rasmi, bali ilikuwa ni dharura, kwa sababu amezaliwa mama akafariki.
Sahihi.
Haikuwa ndio kila mtoto basi awe anapelekwa kunyonyeshwa. Lakini hili ulilolisema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radaa. Na wazazi wa kike wanatakiwa wawanyonyeshe watoto wao ima miaka miwili, haulaini kamilaini, miaka miwili iliyo kamili, au wakaongeza kidogo au wakapunguza kiasi kidogo. Wanawachuoni wa ilmu ya usulul fiqh wanasema hii ni amri imekuja kwa sigha ya khabar, ni kana kwamba Allah anatuhabarisha, lakini hapa amewaamrisha wanawake na wanawake wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamilaini, liman arada an yutimma ar-radhaa, kwa yule atakayetaka kukamilisha kunyonyesha. Kwenye kukamilisha hapa kuna khiari, lakini kunyonyesha kwa mama mzazi anatakikana pale tu anapozaliwa mtoto, mama anatakikana amnyonyeshe mwanae kama hana dharura ya kiafya au hana tatizo la kiafya.
Namnyonyesha.
Na kunayo faida kubwa kwa mtoto kwa sababu ndio kirutubisho halisi alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanza kukipata mtoto baada ya kuzaliwa. Na kirutubisho hichi kina faida kiafya, kimakuzi, hata kiakili, kwa sababu hata wanavyoonyesha wanawachuoni wa ilmu ya udaktari leo hii, mtoto anachokinyonya anakuwa anapata ile, kwa sababu kuanzia tumboni mwake anapata kupitia mishipa ya nani?
Mama.
Ya mama, kupitia kitovu chake ndo anakuwa akiwa kule tumboni. Lakini anapokuwa amezaliwa ndo anahama, anatumia nini?
Kwenye ziwa. Ziwa.
Tumia maziwa. Sasa hoja inakuja kwa huyo ambaye yeye hataki, kwa kulinda maumbile yake na shepu yake ili isiweze kubadilika. Je, anaruhusiwa kutumia mwanamke mwingine akanyonyesha au akatumia
Maziwa ya kisasa.
maziwa ya kisasa? Tukichukua hii amri lilwujub, haruhusiwi. Kama tutachukua ni lazima kila mama afanye nini?
Amnyonyeshe mwanawe.
Amnyonyeshe mwanaye. Itakuwa hapaswi yeye kumnyonyesha kama hana tatizo. Na hapaswi yeye kuacha kunyonyesha kama hana tatizo. Ni lazima yeye ndio afanye nini? Kwa sababu Allah kawaamrisha wanawake wawanyonyeshe watoto wao.
Amnyonyeshe watoto wao.
Na ikiwa tutachukua kwamba amri hii lil ibaha, ni amri lakini ni ya kuruhusu na kuelekeza, yani lil irshad, ni ya kuelekeza, yani amri lakini ni ya maelekezo. Ana khiari ya kumnyonyesha alafu kisha kutumia mtu mwingine akamnyonyesha. Kwa hiyo itakuwa sio nini? Sio wajibu na wala sio tatizo.
So shida. Okay.
Lakini kama kuna tatizo itawajibika kutafuta mtu mwingine, kwa sababu huyu hawezi kuishi isipokuwa kutumia ni maziwa.
Mm. Mm. Kunyonya. Mm.
Na kama hakuna mwingine wa kunyonyesha isipokuwa yeye, pia italazimu, kwa sababu ni ishu ya kuokoa uhai.
Mm.
Kwa hiyo atakapokuwa amekataa, anapata madhambi na atakuwa amehesabika yeye ni katika wale waliomdhuru huyu mtoto.
Mm. Sasa.
Na Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la darara wala dirara.
Mm.
Na kupitia hivyo, kwa hiyo ni muhimu mtoto anyonye maziwa ya mama yake.
Mm.
La mama ana tatizo lingine, atanyonya maziwa kupitia mama mwingine ambayo ni jaiz, lakini kinachochungwa nini?
Mm. Mm.
Ni afya yule anayemnyonyesha na mazingira yake, na hilo kiasi cha kukadiria afya na nini ni mambo yanajulikana, tunaweza tukatumia madaktari.
Mm. Mm. Sahihi.
Ama kutumia maziwa haya ambayo ni ya kutengeneza, kama yani hiyo iwe ni ziada.
Mm.
Kuna mama anataka kunyonyesha lakini hana maziwa, anajitahidi kutumia virutubisho ambao vinamfanya apate maziwa lakini hapati, na wa kunyonyesha mwingine hana.
Mm. Mm. Kuzalisha. Mm. Mm.
Tutaenda kwenye hivi ambavyo vinatengenezwa leo hii.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ni ishu ambayo haijawekewa hukumu moja kwa moja muhaddada, japo kwa wanawachuoni wameweka hukumu nyingine ambayo sio wao, ni kupitia adila.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kitu kingine, akinyonya kwa huyu mama kuna hukumu gani nyingine ambayo inapatikana?
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa ahkamu radha wal murdi, hukumu za kunyonyesha na anayenyonyeshwa.
Mm.
Huyu aliyenyonya kwa huyu mama anakuwa ni sawa na mama yake mzazi.
Mm. Mwanaye. Mm.
Hukumu za mama mzazi zote zinakuwa ni sawa na za huyu mama.
Zinamhusu.
Na pia wale wanaozaliwa na yule mama wanakuwa ni ndugu zake, wawe wa kiume au wa kike.
Ni maharimu wake.
Wale ambao yeye atakuwa ni haramu kuwaoa, pia hawa ndugu pia watakuwa ni haramu kuwaoa, na wao watakuwa ni haramu kuolewa naye au kumuoa kama ni mwanamke, na kama ni mwanaume ni haramu kuwaoa.
Mm. Kuoa. Mm.
Kwa kuna hukumu zingine zinapatikana kwenye nini?
Kwenye kupitia jambo hilo.
Kwenye kupitia jambo hili.
Mm.
Kumbe ukirudi nyuma unakuta kwenye kunyonya pia kunapatikana ndugu wengine ambao pia wanakuwa ni sawa na ndugu wa damu, kwa sababu huyu mtu kakua kupitia yale maziwa.
Mm. Wa huyo. Mm. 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 Mm.
Kwa kupitia hii hukumu, hata yule baba ambaye ndio mume wa huyu mke aliyenyonywa maziwa yake, wale watoto ambao wamepatikana au walionyonya kupitia huyu mke, basi wanakuwa ni haramu kwake.
Mm. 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 Mke wake. Mm. Sasa jambo zito.
Ujue kwamba hapa kuna hukumu zingine zinafanya nini, zinapatikana.
Linaitwa
Ama kujuzu, je, inajuzu kwenda kunyonyesha mke, kumnyonyesha mtoto kwa mama mwingine?
mm.
Kama kuna sababu inajuzu bila ya kuwa, lakini kama hamna sababu, iliyo bora ni mama yake mzazi amnyonyeshe.
Na shida amnyonyesha.
Africa TV. Muongozo wa maisha.